Huwa nakaa namkumbuka sana baba yangu. Natamani baba yangu angekuwepo, ila ndo haiwezekani, maana ameshafariki tena, siwezi kumuona tena.
Malkia wangu, usihuzunike sana, sababu kifo kila binadamu atapitia.
Haya, sawa.
Pia malkia wangu, mimi ni lazima nije kuwa chifu wa himaya hii.
Ila mume wangu, kila siku naomba usisahau kuwa baba yangu alikuwa amemtunuku sana Kijembe aje kuwa chifu. Kwa hiyo hapo mawili, unaweza ukaja kuwa wewe chifu baadaye au akaja kuwa Kijembe, yote inawezekana. Kwa hiyo usijipe imani sana, lolote inaweza ikaja kutokea kati yako na Kijembe.
Malkia, mila na desturi, binti wa kwanza akiolewa, yule mume wake ndo anakuja kuwa chifu.
Sawa, najua hilo, lakini unajua kwa nini baba alimtunuku Kijembe aje kuwa chifu? Kwa sababu Kijembe alijitolea kumwoa Walidi aliyekuwa alikuwa na mapele mwili mzima.
Mtawala, samahani wazee wangu, nimewaiteni hapa, kuna jambo nahitaji kuongea.
Eleza tu.
Kuna binti nimempenda,
Mwanangu umekuwa sasa. Ni binti gani huyo?
binti Waridi.
Walidi?
Ndio,
Walidi?
ndio,
Ah. Yaani yule mwenye ukurutu.
ndio.
Umekwama wapi wewe Kijembe? Binti Jamala huyo hapo mzuri mjarabu. Hoa huyo. Tena mtoto wa kichifu huyo. Unaoa unaenda kupata uchifu kwake. Mji huu hapa wa kaka yako. Tandi ndio atakayesimamisha mji huu baada ya mimi kufa. Sio wewe. Wewe ukatafute urithi huko. Umuingize hapa. Walidi? Hapana. Sikubaliani na hilo.
Hivyo mwanangu uko sawa ile kichwa chako? Ha? Yaani unachukua malazi unataka kujivika katika mwili wako? Mwanamke mwingine hakuna? Kwani huyu hakufai? Mbaya huyu? Yule wa kazi gani huyu? Mimi nasema mwanangu umelogwa. Tena umelogwa. Kwa ukurutu hule mimi sijakubaliana na wewe. Na yule humuoi.
Hivi wewe, hayo unayoongea mwenyewe anajua?
Ajui.
Sasa kama hajui au kunye kuna kitu mmekipanga? Si bure nyinyi kuna kitu mmekifanya.
Mke wangu, hapa tuko ugenini. Haya maneno ninasema hayafai. Tulia. Kijembe, kama umekubali kumwoa Walidi kwa moyo wako, itabidi ndoa yenu tukaifanyie kwenye himaya yetu, kwa sababu wazazi wako naona wana sita sita, na endapo nitaficha uso mbele ya dunia hii, utarithi kiti changu cha kichifu cha kifalme na kutunuku.
Babangu alifurahi sana na alimwambia lazima atakuja kuwa chifu kwenye himaya yake. Kwa hiyo usijipe imani moja kwa moja mume wangu, ingawa inawezekana baadaye ukaja kuwa chifu.
Malkia wangu, mimi lazima nije kuwa chifu, na pia nikija kuwa chifu, najua himaya hii itakuwa imepata malkia mzuri mwenye kuwapenda na kuwajali pia.
Haya, sawa.
Askari, waite askari, nataka nikawatembelea wanaimaya.
Hata mimi nipo pamoja na wewe mke wangu.
Malkia wangu,
Abe mume wangu.
wamwona Uwaridi na Kijembe wanajifanya wao ndo wanawajali sana wananchi.
Kwa nini mume wangu?
Unaona wapoenda kwa utazani tayari washakuwa chifu na malkia.
Wanajua kabisa haiwezekani, kwa sababu mimi ndo binti mkubwa wa chifu na wewe ndo utakayekuwa chifu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, usiwafikirie vibaya bwana.
Ndiyo nalijua malkia yangu, ila sidhani kama wao wanalijua hilo.
Wanalijua haiwezekani. Na leo hii wazee wa himaya wanaenda kuwauliza mizimu, kati yako na Kijembe nani anastahili kuwa mfalme? Lakini mi najua mume wangu, wewe ndo utakuwa chifu mtarajiwa.
Na kingine pia, wazee wa himaya hii ni waongo na ni wanafiki. Wanataka Kijembe awe chifu kwa sababu katoka katika koo za uchifu.
Hapana mume wangu, si ndio maana ameenda kuuliza mizimu. Wangekuwa wanataka kufanya hivyo basi wangempa tu Kijembe, lakini leo ndo linakuja kutoka jibu kamili. Ila mimi nina imani wewe ndo utakayekuwa chifu mume wangu. Kwa hiyo hofu ya nini? Mimi ndo binti mkubwa wa chifu. Kwa hiyo usiwe na hofu mume wangu, sawa?
Mwinyi,
Mwenye mkuu Saidi, nimekuita, nataka nikupe usia. Wewe ni mzee wa siku nyingi kwenye himaya hii. Endapo itatokea nikafumba macho nikatoweka kwenye uso wa dunia hii, na kuomba uwatangazie wanahimaya hii, nimetamka kwa kauli yangu, kwa kinywa changu, mrithi wa kiti cha ufalme wangu atakuwa ni Kijembe. Ufanye kama nilivyotamka.
Nimesikia mfalme usia wako na nitatekeleza haya.
Mbona umekaa kimya alafu unaguna?
Hapana malkia wangu, nafikiria tu nitakapokuwa chifu, himaya hii itakuwa imepata malkia mrembo na anayewapenda sana.
Ndiyo chifu wa himaya hii.
Haiwezekani mzee. Mimi ndo binti mkubwa wa chifu Muwanga. Anastahili kuwa chifu ni mume wangu na sio Kijembe.
Mizimu ndiyo imemchagua Kijembe kuwa chifu wa himaya hii.
Hapana mzee. Anayetakiwa kuwa chifu ni mume wangu. Walidi ni mdogo wangu. Kwa nini Kijembe awe chifu? Eh? Mimi ndo binti mkubwa, anastahili mume wangu ndo awe chifu, lakini sio Kijembe. Lazima mume wangu atakuwa chifu.
Dada, sisi tuko tayari shemeji kwa chifu, hata kama mizimu imekataa, sisi tuko tayari.
Haya, kama mnang'ang'ania kitakachokupata mimi simo.
Hata kama msipokuja, lazima mume wangu awe chifu.
Wazee wa himaya wamegoma kumpa mme wangu chifu. Mimi nikiwa kama binti wa kwanza wa mfalme Nyamala, nampa mme wangu chifu.
Ndeligwe sambilolaga miyangu.
Nini sasa?
Mizimu haitaki kitu kama hichi. Wewe nili? Hebu tuchole ukae miyangu.
Hivi inawezekana kweli? Kwa sababu hizi chifu walikuwa wanapewa na mizimu.
mara
Yule atakufa kifo kibaya. Atakufa kifo kibaya.
Askari, leo nataka kwenda kutembelea himaya. Twendeni.
Chifu! Chifu! Chifu!
Askari, niteni Malkia!
Malkia! Malkia! Malkia! Malkia!
Chifu wangu amepatwa na nini? Amepatwa na nini?
Malkia, wakati tunaenda kwenye maya, ghafla ulitokea moshi na alianguka chini.
Pole mme wangu. Nikimgundua alomfanyia kitu hichi mme wangu, lazima nitamuua kwa mikono yangu. Askari, mbebeni, mpelekeni ndani.
Asante malkia wangu.
Pole sana. Mizimu itakusaidia, utapona tu, wala usijali.
Pole sana shemeji.
Asante.
Kwani imekwaje kwaje mpaka upo kwenye hali hii?
Kijembe, nilikuwa nataka kutoka na askari wangu, upo ndani na malkia wangu.
Mi najua wazee wa himaya hii watakuwa wamekufanyia kitu kibaya, kwa sababu wazee wa himaya hii wanampenda Kijembe. Ndio wanakupenda wewe hapo.
Oh. Malkia wangu.
Abeli mume wangu.
Naomba niitie askari.
Askari! Askari!
Mwenye mkuu zaidi. Naomba kuongea na askari. Samahani. Samahani, naomba niongee na askari. Samahani. Askari. No, naomba uchukue askari wawili. Mwende kwa mganga mkuu.
Na mkimkuta mleteni kwangu. Akikataa mtoeni uhai wake. Naomba fanya haraka.
Aya, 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 kuna tumbende ndulugu ye, ndulungu teba teba tendo. Hey! Sawa sawa sawa. Aya, aya, aya. Karibuni, karibuni vijana. Karibuni sana. Hey!
Tunaomba kumtibu chifu wetu.
Ai. Vijana, naomba mnisikilize kwa makini, sawa? Mimi siwezi kwenda kumtibu chifu wenu kwa sababu mizimu ya himaya hii imenikataza katu katu. Sitoweza kwenda kumtibu chifu wenu kwa sababu chifu wenu amejimilikisha uchifu. Ndiyo.
Tunaomba kumtibu kabla hatujatoa uhai wako.
Aya. Naomba mnisikilize kwa makini, sitoweza kwenda kumtibu chifu wenu. Lolote mtakalotaka kunifanya mnifanye, niko tayari.
Pia Malkia Nyamala. Hebu msikilize.
Na wakati narudi huku nimekutana na askari wa himaya hii wamekuwa vichaa.
Askari! Askari! Naomba mwende kwa mganga mkuu mkamwangalia amefariki au hajafariki. Alafu mrudi na hao askari vichaa haraka.
Hivi ni kweli ulichokifanya Kipanga? Unajua kabisa tuna matatizo na bado unaenda kutafuta matatizo mengine. Askari uliowatuma wote wamekuwa vichaa na ukajifanya mjanja ukanificha. Ona sasa.
Ndiyo malkia yangu, nitaka wajue kuwa mimi ni nani.
Kijembe ndiyo chifu wa himaya hii.
Haiwezekani mzee. Mimi ndo binti mkubwa wa Chifu Muwanga. Anastahili kuwa chifu ni mume wangu na sio Kijembe.
Mizimu ndiyo imemchagua Kijembe kuwa chifu wa himaya hii.
Hapana mzee. Anayetakiwa kuwa chifu ni mume wangu. Walidi ni mdogo wangu. Kwa nini Kijembe awe chifu? Mimi ndo binti mkubwa, nastahili mume wangu ndo awe chifu, lakini sio Kijembe. Lazima mume wangu atakuwa chifu.
Dada, sisi tuko tayari shemeji kwa chifu, hata kama mizimu imekataa. Sisi tuko tayari.
Kama mnang'ang'ania kitakachokupata mimi simo.
Kweli we ni bure kabisa. Bure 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 kabisa. Unajua fika Kijembe ndio chifu aliyokabidhiwa na baba yangu. Baada ya pale kukubali kumwoa Walidi akiwa na ukurutu wake, baba ndo akamtunuku.
Nangu pole.
Hadi muda huu na saizi ni usiku, hakuna hata mwanaimaya mmoja aliyekuja.
Jamani, wamegoma kuja kumzika mume wangu jamani. Wazee wa himaya wamegoma kumpa mume wangu chifu. Mimi nikiwa kama binti wa kwanza wa mfalme Nyamala, nampa mume wangu chifu.
Wangu ndeligwe sambilolaga miyangu.
Nini sasa?
Mizimu haitaki kitu kama hichi. Wewe nili? Hebu tuchole ukae miyangu.
Hivi inawezekana kweli? Kwa sababu hizi
mara kutafuta mara kulipata
walikuwa unapewa na mizimu. Yule atakufa kifo kibaya. Atakufa kifo kibaya.
Kumwoa Walidi kwa moyo wako, itabidi ndoa yenu tukaifanyia kwenye himaya yetu, kwa sababu wazazi wako naona wana sita sita, na endapo nitaficha uso mbele ya dunia hii, utarithi kiti changu cha kichifu cha kifalme na kutunuku.
Malkia wangu, najua kabisa una kizizi ambacho unaweza kukiambia kurutu utoke na ukatoka.
Wewe umejuaje?
Nilikuona siku moja porini ukiwa unakata kuni na ukakichukua kile kizizi ukakiambia kurutu toka na ukatoka, na ukakiambia kurutu rudi na ukarudi. Unahitaji kabla ndoa yetu utoe ukurutu.
Sawa, twende ndani nikautoe.
Kijembe Binimundu, kuanzia leo Kijembe Binimundu na kuoza binti yangu Walidi, umtunze kama binti wa chifu wa kifalme. Na kuanzia leo na muda huu mtapita mbele ya mzee wa himaya hii ili aweze kuwatunuku mibaraka, wewe pamoja na mkeo.
Kijana, wewe sasa ni mtu mzima, umepata mke. Mke sio kijakazi, mke ni jirani yako, mke ni ndugu yako, usiwe mbali naye. Tazama, mizimu imekutunuku, uishi naye, akuzalie watoto, muwe wengi. Binti, wewe sasa ni mama wa nyumbani, una mume, mheshimu mumeo, usimgubudhi mumeo. Mumeo na wewe muwe kitu kimoja.
Mumeo na wewe msikorofishane. Tazama mizimu imekujalia, mmekutana. Hivyo basi mizimu ikuendeleze, uzae watoto wengi, mwatunze, wakae vizuri katika himaya hii.
Wa! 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 Kuanzia leo hii mimi ndo chifu wenu wa himaya hii. Kwa hiyo tutashirikiana kwa kila jambo. Wa! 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 Nimewaiteni hapa waganga wote wa himaya hii. Mganga atakayeweza kuwatibu askari wangu, yeye ndo atakuwa mganga mkuu wa hii himaya. Wa kwanza aende. Atoke mganga mwingine aende.
Nimeshindwa mkuu, nimeshindwa.
Aende mwingine.
Askari, toa uweka kule. Amke mwingine aende.
Mwinyi,
Mwenye mkuu Saidi.
mila na desturi katika himaya yetu. Wankomo twalilalila twalilila kwa mama we wezia we wankomo twalilalila wewe we twalilila kwa mama we we.
Chifu wangu, nafikiri nimemaliza kazi yako.
Wewe nimekutuma ukawatibu, nimekutuma ukaongeze utaila. Eh?
Chifu.
Warudishe kule kule ulikowatoa.
Sawa chifu wangu.
Haraka.
Twende. Twende. Oya, twende. Twende. Twalila twalila kwa mama we mkosi wako weka.
Wewe nenda.
Mimi sio mganga. Mimi nakuja kuangalia tu wako. Mimi sio mganga.
Nenda.
Chifu wangu, nitaenda kuifanya kazi yako.
Chifu wangu, hii kazi imenishinda. Chifu wangu, wamenipiga, imenishindwa kazi yako. Chifu wangu.
Wewe unaenda wapi?
Naenda nyumbani.
Askari, kamata yule mumpeleke kule.
Chifu. Chifu, mimi sio mganga mimi sio mganga mimi. Chifu, chifu nisamehe, mimi sio mganga mama.
Askari, kamata, peleka kule.
Chifu wewe. Mimi naanzaje? Wala chifu kwa tako ni baba na milango kwa chifu kwa mbabi kwe. Chifu wewe. Chifu wewe, chifu, chifu wewe, chifu. Chifu mimi sio mganga wewe. Wewe wankoma milango wewe. Wow. Wewe! No! No! Milango wewe! Wewe nani ukasema wewe? Wanikoma mama yangu. Mama wewe. Fungua. Mama wewe. Wewe nimesema mganga mie. Mbona kunikoma wana mie jamani nyie. Jamani, wewe nifungulia. Mlinzi nifungulie. Nifungulie.
Fungulie mlango. Takufa humu. Mlinzi nifungulie. Nifungulie. Fungulie mlango. Takufa humu.
Mwina, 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 Mwina. Mwina, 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 Mwina. Mwina, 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 Mwina. Mimi ndio mzimu wa himaya hii.
Mimi sijakuja, sio mganga mimi. Mimi sijui chochote, nimekuja kuangalia tu.
Wewe hujakuja kwa amri yako. Tumekuleta sisi. Na wewe ndio utakayeonyesha.
Mimi nitakuonyeshaje? Mimi sijui chochote.
Sikiliza na sikiliza mimi. Ifuate hivyo hivyo. Mwina, Mwina, Mwina. Umesikia? Umesikia? Sema pona, pona, pona.
Pona.
Nyosha mkono, sema pona, nyoshe.
Pona.
Rudia tena, rudia tena. Pona.
Pona.
Ongea, ongea, pona.
Pona.
Mara ya pili tena, pona.
Pona.
Ah, rudia tena, rudia tena.
Pona.
Wewe ndio mganga wa himaya hii.
Twendeni. Mwinyi.
Mwinyi Mkuu Saidi.
Chifu, nimefanikiwa.
Safi sana. Kuanzia leo hii wewe ndio utakuwa mganga mkuu wa hii himaya. Sawa?
Sawa.
Endeni.